Asante Daniel. Mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya unatarajiwa kugusia masuala kadhaa yanayohusu eneo hilo. Japo mkutano huo unawadia wakati joto la kisiasa limepanda. Wakazi wa Meru wameelezea wanachotarajia kugusiwa. Alan Ochanda amezungumza nao na sasa tupate usemi kunradhi wa wananchi hao.
Naam, tunataraji kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akikutana na wale ambao ni viongozi wa kisiasa, wale waliochaguliwa, wengine hawajachaguliwa, wale wawakilishi wa wafanyabiashara, wawakilishi wa vijana kutoka maeneo tofauti tofauti hapa katika eneo la Mlima Kenya. Na hapa katika kaunti ya Meru tumefika hapa katika eneo hili la umma kuweza pengine kuzungumza na wale ambao ni wakazi hapa, waweze kutueleza kwa kina pengine wana mtaraji kwamba rais atakuwa akizungumzia ama kugusia lipi katika mkutano wake na wale ambao ni wawakilishi wa watu kutoka sekta tofauti tofauti, kwa sababu kumbuka, kumekuwa na ule mdahalo wa BBI, kumekuwa na siasa, joto la siasa limekuwa likipamba sana, si hapa katika eneo la Mlima Kenya pekee, bali katika taifa zima. Tumekuwa na visa ambavyo wanasiasa wamekuwa wakikumbana na yale machafuko, ukikumbuka kwamba kuna wanasiasa ambao wakienda katika maeneo fulani wamekuwa wakizomewa na wale ambao ni vijana ambao wanakisiwa pengine wamekuwa wakinunuliwa na wapinzani wao. Lakini kuweza tu pengine kuzungumza na wale ambao ni wakazi wa eneo hili la Meru, watueleze rais atakapokuwa akikutana na wale ambao ni wawakilishi kutoka sekta tofauti tofauti, wanataraji kwamba atakuwa akigusia lipi, pengine sekta ya kilimo, elimu, pia kuna ule mchakato wa BBI au masuala mengine ambao wanahisi kwamba ni lazima rais akuwe akiyagusia. Pengine ndugu, kikaribia tu hapa karibu, utueleze kwa kina jina lako. Rais atakuwa akikutana na wale ambao ni wawakilishi wa siasa, wawakilishi kutoka sekta ya elimu, vijana, unataraji kwamba atakuwa akigusia lipi?
Rais, kwanza kwa majina naitwa Osman Marete. Langu la muhimu kwanza la muhimu sana ni lile rais ningependa sana alizungumzie zaidi. La kwanza kabisa ni atulize joto la siasa katika nchi yetu, kwa ajili joto la siasa sasa limepanda juu sana kuhusu mrengo wa BBI na mrengo mwingine ambao haujasema unapinga BBI ama nini. Kwanza atulize hilo joto na kwanza alete viongozi wote pamoja. Jambo lingine la pili, azungumzie kuhusu kilimo. Kitu cha kwanza, unajua wakulima hasa upande ya Mount Kenya ni watu wanalima sana majani chai, kahawa, ni wafugaji wa ng'ombe za maziwa nini. Lakini ukiangalia kwa hivyo vitu vyote, unaenda unakuta mkulima anasema, oh, nilivuna kahawa wangu, nilikuwa natarajia bonus nini na nini, mwaka hii bonus haijakuja vizuri vile tulikuwa tunatarajia, vile minister alikuwa ametuambia bonus itakuwa hivi. Mkulima wa maziwa alikuwa ameahidiwa atapatiwa sijui ni kwa lita ilikuwa inaambiwa sijui ni 25 shillings, sijui ni 30, lakini bado maziwa inanunuliwa na ile ile bei ya zamani tu 15 20. Unaona hakuna kitu kimechange cha maana sana, na hilo ni jambo lingine muhimu ningependa rais wetu alifuatilie kwa karibu zaidi kuhusu jambo la kilimo. Na pamoja na hivyo viongozi wote wa Mount Kenya wawe ni kitu moja, wasikie mwito wa rais na wote wawe ni watu wenye kuelekea kwa jambo limoja.
Naam, shukrani kabisa.
Sawa.
Ndugu, pengine utueleze kwa kifupi tu jina lako, utueleze kwamba rais anatarajiwa kwamba atakuwa akikutana hivi leo na wale ambao ni wanasiasa, wawakilishi kutoka sekta tofauti tofauti. Unatarajia kwamba atakuwa akigusia lipi ambalo nyinyi kama wakazi wa eneo hili la Meru ambalo liko pamoja na eneo la Mlima Kenya, unatarajia kwamba atakuwa akigusia lipi?
Vile mimi naitwa Nicholas ama mrefu. Ile njia wametumia pa wanatumia pa stage kwa wingi. Ile kitu ningetarajia rais wetu aseme hapa Mount Kenya ni juu ya hii mambo ya BBI. BBI tusikae kama tunafosiwa. Juu wananchi wengi hawajui BBI ni nini. Wanzo wajafunzwa. Wangetutolea hata nakala kidogo tuisome kwanza, tuijue. Hiyo ingekuwa muhimu sana kwetu juu vile tunajua yeye juu ni mtu ambaye amesoma na ni president wetu, tunamheshimu. Angesema kwanza watu wale wajui wafunzwe hii kitu waijue kwanza. Halafu ya pili ndipute wake juu wanakaa kama wako na issues na yeye hata yeye wangeongea naye wakuje vile walikuja wakatuomba maombi tukawapea. Sasa watuombe, watuambie tunamuomba hii kitu itakuwa faida kwenu na ABCD. Hivyo tu ningeomba wakuje na kitu mzuri, wakiwa wameshikana venye walikuja kutuomba kura tukawapea, wakiwa wameshikana, watuambie hiyo BBI ni nini na faida yake kwetu. Juu sisi hapa Mount Kenya tunalima vitu mingi. Sisi ni wakulima wa miraa, viazi, mamboga, Sakura mingi natoka hapa na maziwa, tuko na majani. Kwa hivyo atuambie kitu itatusaidia ama tutakuwa na benefit wapi kwa majani, kwa kahawa, kwa miraa, tuko na vitu mingi. Sasa hatuelewi, tuko kwa giza bado.
Sawa.
Yeah.
Shukran kabisa. Ndugu, pengine utueleze kwa kifupi jina lako. Unataraji kwamba rais atakapokuwa akikutana na wale ambao ni wanasiasa, wawakilishi wa wanasiasa na pia wale wawakilishi wa vijana, watu kutoka sekta tofauti tofauti kama wanabiashara, unataraji kwamba atakuwa akigusia lipi ambalo linawahusu nyinyi kama wakazi wa eneo hili la Meru ambalo pia liko pamoja na eneo la Mlima Kenya?
Kitu ya kwanza vile mi ningetaka kusema, wale watu wengi hapa Meru hawajui BBI ni nini. BBI wanafaa kuambiwa ni nini haswa, ukielezea kuja kuulizia watu nauliza BBI ni nini, wengi hawajui ni nini.
Shwari kabisa. Hatujui
And hiyo ndio tatizo tuko nayo ile kubwa.
question.
Secondly, president wetu akuja kuongea hapa mambo kama ni issue ya miraa, hiyo hatuoni ikisaidia juu tumekuwa na miraa always, tumekuwa na miraa na mambo mingi, hata muguka imeanza kuja, hata Meru haikuwa inakuja, lakini imekubaliwa kuingia mpaka hapa. Secondly, rais wetu tunaomba atusaidie kuhusu mambo ya kama hapa stage tuko, unaona ni madereva wote na makondakta, hatujaisikia hata kwa cabinet huko tukitetewa.
Kama kwa sasa sawa wana promote ndio hata wa stage hata moja.
Hatujaisikia tukitetewa na mtu mmoja akiteta mambo ya issue ya dereva ama conductor.
Kwa stage. Ana promote hata moja.
Tunaomba hata president angalie hiyo issue, and that's why I'm talking.
Naam, shukran kabisa. Naam, ukitazama hapa tu maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo hili la Meru ambao wanaonekana wa kufahamu sana maswala ambayo wanaona kwamba yanawahusu, na wanasema kwamba pengine maswala kama kilimo, ule umoja wa taifa na eneo hili, iwapo yatakuwa kiangaziwa kando na ule mchakato wa BBI, basi watakuwa wakiridhika kwamba pengine ile safari ya rais na mkutano wa rais na wale ambao ni wawakilishi kutoka sekta tofauti tofauti, basi utakuwa pengine umeweza kushughulikia vilivyo maswala na yale ambayo ni matakwa ya wakazi wa eneo hili, si eneo la Meru tu, ila pia eneo zima la Mlima Kenya. Na kwa hivyo tutakuwa tukitarajia ama kuweza kusubiri kuona pengine mkutano ule unaweza pengine kuzaa matunda yepi, ni pengine ni ajenda ipi ambayo rais atakuwa akiwaletea ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kupitia kwa wale ambao ni wawakilishi wao.
Na mtazamaji, ni hapo jana tu ambapo wakulima wa miraa walielezea wasiwasi wao kutokana na mgogoro wa kidiplomasia baina ya Kenya na Somalia, ambayo ndiyo nchi iliyo na